Kunta ni msanii mwenzetu, ni mtasinia mwenzetu, mtamaduni mwenzetu, mwanasanaa mwenzetu. Kwa hiyo swala la msiba itakiwi mtu asemwe. Swala la msiba inatakiwa tushiriki, tuzike. Mengine haya baadaye. Sijui umenielewa? Lakini ukimwona mtu anaanza kuukosoa msiba, huyo si mtu mzuri. Au akili yake haiko sawa. Asamehewe tu. Kwa sababu msiba ni ibada kwa sisi Waislamu. Sijui unanielewa? Hakuna mtu asiyokutwa na msiba. Msiba ni ibada, kila mtu unamkuta. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili, hatutakiwi malumbano, tunatakiwa tushiriki tu kwenye mazishi, tuyamalize basi, tumshukuru Allah. Lakini ukimwona mtu analeta mambo ya msiba malumbano, huyo asamehewe tu na jamii, atakuwa yuko sawa kiakili kwa kweli. Kwa sababu
Mjomba, moja ya comment ambayo imezua maswali mengi kwa wananchi ni ile comment ya mdogo wako Meja kupost na kusema kwamba yuko tayari kutoa mali zake kwa ajili ya kutibu afya ya mzee wake. Tunataka tupate comment kutoka kwa mjomba, ulivyoona comment ya mdogo wako na wewe ni
Ngoja nikwambie, mimi ni kama mkubwa babu, hajakosea kwa sababu kuna wengine hawajazoea kuomba. Sijui umenielewa. Mdogo wangu Meja nadhani mnamjua. Hayupo kabisa kwenye mitandao ya kuomba kama wasanii wengine. Kama mimi babu nikikuona tu na Prado hili nimekuja dirishani, nipe na unanipa. Meja hayuko hivyo. Kwa hiyo aliongea sahihi kwa kujitetea. Sawa, lakini jamhuri imemuona, taasisi zimemuona, basi zikamwambia basi usifanye chochote, sisi tupo. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata wewe mjomba unaweza kusema nikianza kuomba nitasemwa, ndo haya. Sasa kama mtu anasema msiba, ataacha kusema unavyoomba. Kwa hiyo mwingine anawaza mbali. Yaani Meja yuko vizuri kiakili, aliwaza mbali. Nikianza kuomba hapa nitaanza kujua maswali, ilikuwaje sio nini. Ndio maana akaanza kutangaza mali zake. Hata mimi babu nizidiwe, sina jina. Wengi watasema kwa nini babu ulianza kuuza Prado lako? Kwa nini usiseme? Lakini lazima nijiwahi kwanza mwenyewe. Yaani cha kwanza kwanza unajiwahi mwenyewe first aid, unajihudumia mwenyewe, baadaye ndo waje watakuja. Kwa hiyo yuko vizuri Meja, yuko sahihi kwa maongezi yake.
Sawa. Nataka nipate comment yako juu ya kauli ya Meja baada ya kumshukuru Mwana FA baada ya kutoa tamko kwamba bwana, sisi tutachukua nafasi ya kuchukua dhamana kumtibu mzee wako. Comment hii kwako mjomba.
Ni vizuri sana kwa sababu Mwana FA ni waziri wetu na mwanataasisi, na vizuri naye katokea kwenye usanii. Kwa hiyo anajua jambo hili. Kwa bidii aliwahi, ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo ni vizuri na yeye ndo analiongoza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata mimi babu saizi ni paralyze. Nitawahi kwa viongozi. Cha kwanza, mimi sionagi aibu. Jamani, 1 2 3 babu nimezidiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo lazima viongozi waje. Babu Doto msemaji, nitapata huduma ndo kama alivyopata mdogo wangu Meja Kunta. Kwa hiyo alichokifanya waziri ni kitu cha muhimu cha akili. Kawai mdogo wangu usiuze chochote, sisi tupo wana taasisi, viongozi. Basi na swali naongeza vizuri. Unaona kama msiba umechangamka, watoto wamekuja, hata wale wabaya nao wapo. Kwa nini mumseme dogo wakati dogo tayari ana matatizo? Inatakiwa dogo sasa hivi kumfariji.
Okay, Doto, kauli ambayo sasa hivi ina trend mitandaoni ya kusikitisha ni kwamba Meja amefiwa na baba na mama, hana mtu yoyote tena. Nyie kama watu maarufu na watu mastaa ambao mnatikisa jijini hapa, mnamshikaje mkono kijana wenu?
Tutamshika mkono, tutakuwa naye bega kwa bega kwa lolote, tutakuwa naye bega kwa bega. Ndio maana narudia tena, msiba ni ibada. Wengi watu tuko yatima, lakini tunapambana. Kwa hiyo mdogo wetu kwa sababu alichelewa kupata msiba kama hivi aliyomkuta kuwa yatima, tutamsaidia. Sawa, wote sisi yatima. Mimi sina baba wala mama, babu yetu. Siku nyingi nishazika, siku nyingi nishazika. Nimezika Mbagala mama, baba nimezika Kinondoni makaburini. Kinachotakiwa busara tu na kujiendesha mwenyewe maisha yako basi. Mwenye kuchangia atakuchangia, mwenye kukupa pole atakupa pole. Si unajua dunia haikoshi maneno eh? Lakini Meja ni mtu wetu, ni msanii mwenzetu, ni mdogo wetu, ni mpambanaji kwenye tasnia yetu ya usanaa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe, na kwanza sasa hivi sio kipindi cha maneno, kipindi cha kumfariji, kumpa pole. Sio na maneno yanaleta ya nini wakati mtu kafiwa? Kipi alichokifanya kibaya? Kusema nauza mali zangu? Kajiwahi, kajitetea.
Meneja wake anadai kwamba pengine alichanganyikiwa na hali ya baba yake.
Hajachanganyikiwa mtu bwana. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema mwanangu anaumwa nikaanza kuuza Prado langu. Sababu nao ukisubiri mchango wa mtu nao maneno.
Mjomba Doto, mimi nataka nipate comment yako. Nini tunajifunza kupitia msiba huu? Kwa sababu vipo vingi ambavyo sasa hivi vinazungumzwa, lakini tunatakiwa tubaki kwenye ibada ya kifo. Nini tunajifunza vipi?
Tunajifunza vitu vingi, lakini labda nirudie tena, msiba ni ibada na hatutakiwi sisi tukiwa kama wasanii, tukiwa wana tasnia, tukiwa wana sanaa, haitakiwi mwenzetu anapokutwa na jambo tuanze maneno. Kwanza tumsapoti, tushiriki kwenye lile jambo, afu mengine ndo baadaye. Ina maana ukianza maneno ni mbaya, sinichi, mwanga, mchawi, majina yote utapewa. Si unajua binadamu panapotokea jambo kubwa kama hili, wewe ndio unatakiwa umfariji yule mlengwa alofiwa, umpe pole, umsapoti, sababu umpe ushauri, umjenge kisaikolojia.
Maisha ndo yako hivyo, umeingia kwenye maisha mapya, kwa hiyo vumilia, tuko pamoja. Hilo. Kwa hiyo Meja hana matatizo yoyote. Aliongea sahihi, jamani, sijazoea kuomba, baba yangu anaumwa sana, kazidiwa, yuko ICU, anaotaka kununua kiwanja, nyumba yangu, gari, ajitokeze. Yuko sahihi. Yuko sahihi, hana shida mdogo wangu. Yaani yuko sahihi kabisa. Na wengi waige hizo. Kwa sababu kuna mwingine hawezi kutanywa simu yake kujiposti. Jamani, wengi ujue wakishafanya jambo hilo wengine wanafikiria mbali, huyu muongo, huyu nini. Yaani mpaka lije kusikika liko sahihi muda kidogo. Kwa hiyo nadhani alivyotia uzito wake huyu, watu wamemuelewa na jambo limepokelewa haraka na waheshimiwa. Kwa hiyo ni jambo la baraka, tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mwana FA kwa kulipokea na analiongoza basi.
Umekuwa ukikemea sana watu ku fake life. Hii pia inaonyesha pia kwa wasanii wanatakiwa wajifunze kwenye hili pia.
Wasanii mimi ndo naumia nao sana vichwa, waongo sana, alafu wana maneno maneno, haitakiwi. Unaleta maneno ukiangalia akaunti yako na milioni 50 ambaye hata muuza nyanya, muuza makava ya simu anayo. Inatakiwa respect, heshima. Unaona hata hili dude mimi, hili jeneza tu. Mimi time yote naweza nikapata ajali au akaingia bodaboda, tayari Doto unamuona kwenye maisha mengine. Kwa hiyo hatutakiwi vitu hivi kujivunia. Tujivunie hekima, busara kwenye maisha. Unaona mimi watu walikuwa wanielewi kabisa, lakini baadaye wasomi wenyewe wana comment. Mjomba nakuelewa, babu tunakuelewa sana maneno yako. Kwa sababu mimi unaona mimi saizi naweza nikawa na mtu mkubwa kwenye taasisi, lakini tukishamaliza mkutano wetu narudi kwenye mazingira yangu ya kawaida. Lakini kuna mwingine saizi akishakuwa na watu fudenke, uko wapi? Niko Masaki, niko Mbezi Mwisho, niko Mbweni Maji Chumvi. Mbona mbali huko? Wakati wewe unaishi Buguruni, rudi kwenye mazingira yako. Maisha ya kawaida. Mimi unaona ili langu la ukweli, lakini angekuwa nalo msanii kila siku linapostiwa linapigiwa kelele.
Na watu wa design hii Doto unawaambiaje?
Yaani sijui nisemeje, maana kila siku ukiwakemea ndo wanazidisha uongo wao. Tuache tuendelee na katoo zao, lakini baadaye katoo ujue ni gharama. Uongo gharama ujue. Labda nikwambieni leo na habari. Uongo wote ni gharama. Sijui unanielewa?
Ndio.
Nisikieni kauli yangu. Uongo ni gharama. Nini nasema gharama? Baadaye ndio nakuzoofisha. Si uliongopa? Kwa hiyo wewe mwenyewe baadaye unaanza kunywea, unazoofika kiakili, kimaisha, kifikra, kwa sababu jambo ulilozungumza baada ya miezi miwili mitatu si la kweli. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tujifunzeni hekima wasanii, acheni uongo. Kama kuna juzi mimi simuogopagi mtu. Hao watu wadogo zangu Chino katukosea. Lile gari umewapo grade, gari ni bovu, unapiga makelele. Wakati yale maviete mimi nimeendesha miaka 10 ya nyuma, nadhani mnakumbuka wote. Nilikuwa na maviete meupe mawili.
Mawili na
Mpaka moja nikaenda kuolea Tanga. Wewe leo umeweka madude mbele kelele, unaanza kusema kiatu chako bilioni.
Nakumbuka Doto.
Chino, acha, watu wanakuamini, usijirudishe kimziki. Kwani useme kiatu chako bilioni 5 wakati nyumba zako zote umepanga na unaondokaga kwa kudaiwa kodi?
Na anasema amejenga nyumba.
Tuishie hapo bwana.
Amesema amejenga nyumba Doto.
Kujenga mwache, hata wewe umejenga.
Amesema amejenga.
Mjomba Doto hii Mjomba Doto pia tunapofika na matatizo tunayaona.
Hata wewe umejenga. Sijui umenielewa?
Tunayaona lakini tukifika na matatizo mjomba.
Ndio haya sasa. Kwa sababu huwezi kusema kiatu chako bilioni 5. Hata wewe mchezaji mpira wetu hapa nani anaongoza hapa kwenye timu zetu za Afrika kulipwa mshahara mwingi? Nani? Hebu nisemee mambo ya mpira kidogo, niko nyuma babu. Hakuna mtu anaolipwa. Sasa wewe Chino tu juzi unasema kiatu chako bilioni 5, kelele mji mzima. Chino, una contact mdogo wangu. Njoo hata tufanye contact, tuko kijijini tunalima pilipili, zitaenda mjini.
Lakini yule ni mjukuu wako halali.
Na mimi naonyoshaga. Uone hata kina Dulla Makabila wakinikosea, nani kina Stani nanyoka babu. Mimi ndo babu yao. Kwa hiyo Chino acha, unajilesi, unatumia nguvu nyingi kutangaza haya mabati. Ili jeneza la Kikristo tena la kipagani. Lako tuseme labda la Kifaransa. Makelele, unatia zile gharama unazochukua ile mawincha kupakiza magari yametoka gereji. Nadhani ungefanya mambo mengine. Sawa mdogo wangu. Kwa hilo umeniuzi sana, lakini wewe ni mjukuu wangu na ni mwanangu wa dhahabu. Simu yako moja umenifikia, simu yako moja umenifikia. Acha Chino, nani anakushauri? Haya mabati tena kupiga kelele. Tena sie Chino, hata kuna matajiri wengine ukinunua G-Wagon, eti si ukinunua ile Land Rover ya South, eti unapiga kelele. Sasa tutakuamini vipi kama una pesa? Kama hili tu unapiga kelele. Ambao gari hizi watoto wa kike wanazo kibao, wa kwanza masharafu, mpiga kelele tu. Kwa hiyo matajiri nao mjifunze, hata ukinunua kitu cha thamani acha kelele. Ina maana pale tunakujua kabisa kama wewe bado hujafika kuitwa kiwango cha bosi au tajiri. Kwa sababu gari la milioni 200, 300, wakati wewe una miundombinu na apartment, inakuwaje unalipigia kelele? Ina maana pale unawafundisha watu kitu uongo. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tujifunze kitu, tuacheni uongo, tuwe sahihi. Hata una gari la milioni 400 haina budi kupiga kelele. Kwa hiyo kama unaliuza liposti, wape madalali, fanya biashara. Lakini asubuhi una watu wapambe, unakodisha hadi watu. Hizo hela sio ndio kuwasaidia watu wenye uhitaji, watoto yatima huko, watu wenye uhitaji. Acheni uongo, mjifunze maisha ya kweli. Unaona mimi shughuli nyingi za watu sitokezei. Sababu najua mimi mkorofi, tutagombana uongo mwingi. Utakuta mtu anataja miela mingi ambayo hata kwenye maisha yake hajui atayashika lini.
Hata babu yako Manara tuliona alitaja milioni
Ah, ngoja nikwambie, babu si pale yuko na mwanae Diamond, kwa lazima atie udambu udambu. Ya babu siipinge bwana. Mbona kuniletea maadui bwana? Mbona kuniletea? Mbona haribu interview bwana Blani bwana, mimi nakuamini bwana. Sasa babu unampingaje? Kwa mzee anayofanya mwache. Yule mzee si tayari unajua. Sawa bwana, yule mkubwa. Kuna viwango ambavyo wewe hata mtu akileta uongo lazima hata wewe mwenyewe mwanahabari unakasirika. Tena unatafuta habari za umbea haraka haraka. Kwa babu mwache bwana. Sasa utaki babu aseme kuna 40 kwenye Alfadi. Uamini kama babu anayo 40 kwenye Alfadi? Huyu bwana huyu anataka nikose chochote nini? Muache bwana.
Hebu tumalizie.